Mwenyekiti, labda ungetuthibitishia kwa baadhi ya ushahidi, kwa sababu inaaminika kabla ya mchezo wa Azam ndo ambako hili sakata lilikuwa limepamba moto, wazazi wa Feisal pamoja na uongozi wa Yanga waliketi wakazungumza, lakini ikaonekana klabu ya Yanga imeshindwa kufanyia kazi mkataba wa Feisal
Katika ukweli ninachokijua mimi ambacho katika kamati yetu wakati tunasikiliza swala hilo halikuletwa kabisa, kwamba wala hakukutolewa ushahidi wowote wa barua wala ushahidi wowote wa kuonesha kwamba kulikuwa na kitu kama hicho, na Yanga wenyewe wamesisitiza kusema hawakuwa wanajua, wamelishtukizia tu. Kwa hiyo hakukuwa na kitu kama hicho. Kinawezekana kilitendeka, labda weakness yao kama wazazi wa Feisal na Feisal mwenyewe hakukitoa kwenye maendeleo ya kamati ya kuweza kujieleza kwamba amefanya hiki na hiki na hiki na hiki, na ni kitu ambacho kilikuwa chatakiwa, anatakiwa afanye hivyo. Kilichofanyika ambapo katika maelezo hapo ni kwamba Feisal ametumbukiza pesa kwa kurudisha kwa klabu ya Yanga, baadaye akaandika barua
bila kuketi na Yanga,
bila kuketi kwa Yanga. Ndio ushahidi uliokuja katika meza ya kamati.
kwamba Feisal ameilipa Yanga ile cross inaitwa cross release, right?
Buyout clause.
Yes, ameilipa Yanga lakini ameilipa pasina kufanya mazungumzo.
Sahihi kabisa, ndio tulichokielewa sisi. Hapakuwa na mazungumzo, no yeye amefanya kwa upande wake mmoja, hapakuwa na mazungumzo na Yanga.
Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Feisal yeye mwenyewe akajitetea kwa lipi?
Kwa swala hilo halikuzungumzwa, kwa maana Yanga hakuzungumza chochote kwamba, kwa maana ya Feisal kuzungumza chochote kwamba aliwahi kwenda akazungumza na Yanga, hakuna wala hakuna ushahidi uliotolewa, isipokuwa kitu kilichozungumzwa nje ya kikao kwa wajumbe tu waliomba kumuuliza nani, lakini haikuwa katika recording ya kikao, ilikuwa nje ya kikao. Aliulizwa tu na mjumbe kwamba vipi maisha yako, akaeleza alivyoeleza.
Na akasema kwamba hana furaha ndani ya klabu wanashindwa, akaeleza machungu ambayo anapitia kwa mujibu wa mwanasheria wake kwamba ni kamati hamjamsikiliza Feisal kwa sababu amewaeleza hapitii wakati mzuri kwenye klabu, anahitaji kuondoka.
Tukienda hivyo anavyotaka mtu mwanasheria wake, vikao havitaisha, kwa sababu sasa hivi watatokea wengine watakuja sema kuna na haya. Sisi tulifunga kikao, natoka mwanzo tulitoa tahadhari kwamba Feisal tutazungumza naye sisi tu kama kamati, tutamuuliza sisi wajumbe ya kwetu sisi ambayo ya kututosheleza sisi baina sisi na kamati. Kwa hiyo haikuwa kwenye record ya kusawasilisha kama wakili hawakuwasilisha, isipokuwa tuende mbali zaidi, wakili aliomba na wakapishana na mteja wake katika hayo maelezo ambayo hatukuwachukulia ushahidi. Mteja wake ambaye ni Feisal alisema anaomba, yani alitaka kupumzika, hataki tena kucheza mpira, katika hiyo maelezo yaliokuwa nje ya kikao. Lakini wakili aliomba kwamba anataka mchezaji wake tumwachie, tumfungulie na awe huru kucheza klabu yoyote. Sasa utaona
Maelezo yanakinzana.
yanakinzana, lakini sisi hatukuyachukulia kwenye maanani haya tuliyozungumza, kwa sababu toka mwanzo tulishaamua, na katika kubishana kwao tulikaamua kwamba Feisal asihojiwe, tukabidi tuhoji sisi tu nje yetu ya nje ya kikao.
Kwa hiyo Feisal na mwanasheria wamefika, maelezo yanakinzana.
Wakiwepo Feisal na mwanasheria amefika, maelezo yanakinzana. Mwanasheria alikuwa akimwombea kwamba tumpe uhuru aende akacheze mahali popote, lakini Feisal ambaye alipoulizwa na mjumbe mmoja tu ndo aliuliza na akajibu kwamba hakuwa huru, hakuwa nani na mapenzi na furaha na hatacheza mpira.
Feisal na furaha mpaka 2024.
Hakutaja hata na muda kwamba sasa hivi anapumzika kucheza mpira.
Lakini mkataba uliletwa mezani na mkaupitia mkataba wake.
Mkataba umeletwa, tumeupitia, na mkataba unaisha mwaka 2024.
Na kile kipengele cha yeye kununua mkataba kipo.
Kuna vipengele hivyo vyote ambavyo akisomeki kimoja vinasomeka vipengele vingi kwa pamoja.
Kosa Tokea ni kwamba Feisal amenunua mkataba pasina kukaa na waajiri wake.
Sahihi kabisa. Ilikuwa angefika akafanya mazungumzo hayo, yangeweza kuendelea.
Kwa hiyo taarifa zinazosemekana kwamba mama yake Feisal, watu wanaomsimamia Feisal kwenye mkazi yake na klabu ya Yanga hawakuzungumza kabisa, hawakukutana kabisa.
Mimi nitakwambia hivyo kwa ushahidi wangu ndio huo, lakini kwa Yanga wanaweza kuambia wamekutana wakafanya, lakini ushahidi ulioletwa ndani ya kamati haukutaja kabisa kama walikaa wakazungumza baina ya Yanga na Feisal.
Nashukuru.